Hey, guys, ndo kumechemka mbaya tena zaidi. Nilikuambia guys, blood speaks. Damu huwa inazungumza guys. Damu huwa inazungumza. And guys, damu ya Albert Ojwang imeanza kuzungumza. And nilikuambia guys, moments ambazo hii story itaanza kuleak, italeak tu mara moja, kisha majamaa wote wataona kivumbi. And William Ruto na timu yake itabaki in a dilemma. Because severally wanatuambia kwamba hawa majamaa huwa wanajiabduct, hawa majamaa wenyewe wanajiabduct, kisha lawama iendee kwa serikali because they don't want the government, so wanaamua kujiabduct ili CV mbaya iandikishwe kwa government. So now kwa hii video I wanted to disapprove William Samoei Arap Ruto that hii serikali yake imeoza. It needs to go home. Guys, don't try to swipe up this video. Kitu ya kwanza tunataka tuangalie tu communication ya OCS Talam na huyu mwanapolisi James Mukhwana pamoja na DIG Lagat. Na ndo sasa utakuja kujijazia kwamba huyu Eliud Lagat ako na ujinga kubwa tena zaidi. Kitu ya kwanza kabla to dive in kwa story, kumbuka Eliud Lagat jana asubuhi kabla ukweli uweze kufichuka alikuwa ametuambia hivi, I said I am innocent. You did not listen to me. The truth is out. OCS Talam hired 3 prisoners at Central Police Station to finish Albert Ojwang so that it can be seen that is me who is bad. No weapon formed against me shall prosper. The truth has set me free. I will continue serving as DIG and later IG. No one will stop me. Eliud Lagat, 16 of June 2025. Yesterday, akasema. But baada ya James Mukhwana kurealize kitu kaa hiyo, and ilikuwa plan guys. Huyu jamaa James Mukhwana alikuwa pale na alienda pale kuandikisha statement baada ya Albert Ojwang kuaga dunia, na because alikuwa kwa ile police station, Central Police Station Nairobi, so ilikuwa lazima aende IPOA aandikishe statement. Unaona watu wangu? So moments ambazo huyu jamaa alienda kuandikisha statement, hawa jamaa walikuwa wameagree na yeye, Samson Talam, James Mukhwana na CS Ng'ang'a pamoja na DIG kwamba msiseme ukweli. Msiseme ukweli. Semeni huyu jamaa alifika hapa akiwa mgonjwa then akapelekwa Mbagathi Hospital. Acha to dive in, but ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support na nasema thanks so extensive. Hiyo like yako Mungu akutetee wakati ambapo tunaendelea kufichua mambo ya William Ruto, mambo ya hii serikali, mambo maovu. Acha Mungu akusaidie pia ukaweze kuprosper. Kwa hivyo guys, hii ni statement ya Mukhwana communication, anatuarifu OCS Talam anaelekeza huyu James Mukhwana, anasema ya kwamba kuna directive kutoka kwa DIG Lagat. DCI wanaleta mtu saa 2 usiku, uende seli, chagua mahabusu wa msoti kidogo. Unaona watu wangu, na huyu jamaa duty yake ilianza saa 2 na itaisha saa 2 usiku, but aliambiwa maelezo, ndiposa huyu jamaa akifika pale akishughulikiwa ndo yeye afanye nini, aishie manyumbani, duty yake itakuwa imeisha. So huyu jamaa akauliza, na ikizidi kutakuwa aje? Unaona watu wangu, akaanza argument, but OCS akasema kwamba wewe ni mtu wa chini zaidi, obey my commands. Unaona watu wangu, lazima ufanye venye tunahitaji, because pia nimepewa instructions na IG, na DIG from the above. So ilikuwa lazima akubali. Unaona watu wangu, twende tu. Saa 3 usiku gari la DCI lafika, Subaru nyeusi ikaegeshwa. Mtu aliye katika pingu akashukishwa, Alikuwa ni Albert Ojwang. Unaona watu wangu, DCI OCS Talam akathibitishwa kwa simu ni huyo mtu saa 2:20 usiku, tukamweka kwa seli na baadaye akaanza kuteswa. Very very painful. Very very painful. Huyu jamaa Albert Ojwang alikuwa anatokea manyumbani na alijua tu ataenda kufunguliwa kesi dhidi ya kufanya nini, ya kuinsult huyu DIG Lagat. Unaona watu wangu, because alikuwa amemuexpose kwa mitandao. Unaona watu wangu, so jamaa kufika pale anaona anawekwa kwa seli na majamaa wanaanza kumuona kivumbi. Unaona watu wangu, kama wewe utafanya nini? Nikauliza OCS kiwango cha adhabu. OCS akajibu akasema kwamba apate majeraha aende hospitalini. Yaani ashambuliwe hadi apelekwe hospitalini. Na ni jamaa ambaye alikuwa ametoka makwao akiwa mzima, alafu niambie apelekwe hospitalini. So nini itakuwa imefanyika barabarani? Nini itakuwa imefanyika? Lazima hiyo pia hawa majamaa wangetuambia. Unaona watu wangu, lazima wangetuambia. But now that's why Rigathi Gachagua huwa anatuambia kwamba huwa wanafanya hivyo, then wanakufanyia nini? Wanakuambia don't even say anything. Usijaribu kuropoka. Ukiropoka then tutakuja tukuchukue na tukumalizie. Because sisi ni DCI na tutakuja tukutrack, tukupate anywhere na tukumalizie. Unaona watu wangu? So hiyo ndio kitu Natembeya huwa anatuambia ya kwamba ukipelekwa huko, ukibahatika kutoka, sio rahisi ufichue siri. Unaona watu wangu? So ikaendelea, nikasikia kelele. Hiyo ni baada huyu jamaa kuwekwa pale ndani. Nikasikia kelele kutoka seli ya mwisho. Nilikimbia kusimamisha. Ojwang alikuwa anatokwa na damu mdomoni, ameketi ameegemea ukuta. Unaona watu wangu, jamaa ameshambuliwa mbaya tena zaidi. Na unaona ukiangalia vizuri, kulikuwa na doo pia DIG alikuwa ametoa 2000 Kenyan shillings ili kupeana mwenye atafanya nini, mwenye ataenda kushambulia huyu jamaa, because pale pia ndani utachukua tu mtanze, because pia ni wafungwa na kuna wengine pia wanakuwa na huruma, but mtu akisikia do anafanya haraka haraka. Unaona watu wangu, kufikia saa 4 usiku nikamwambia Kimani amwambie IP Ng'ang'a wampeleke hospitalini, kisha nikaondoka kwenda nyumbani. Huyo jamaa duty yake ikawa imeisha. Ilikuwa atoke saa 2, but iliinstructiwa aende afanye nini? A make sure kwanza huyu jamaa anaonyeshwa kivumbi ndiposa aweze kuishia manyumbani. Tarehe 8 asubuhi siku inayofuata nikapokea simu kutoka kwa wenzangu. Umesikia kilichotokea? Because mambo ilikuwa ni kwamba huyu jamaa Albert Ojwang ameaga dunia, na ukweli wa mambo ni kwamba aliteswa kwa hiyo police station. Unaona watu wangu, Nairobi Central. Naibu OCS Ng'ang'a akaniambia pigia OCS. So venye alipigia OCS, OCS akasema kwamba not bad, nitakupigia kwa laini nyingine. Huyo ni Talam, anasema kwamba I'll call you in a different line because it's like mambo yameanza kuchemka. But hakuwa amearifu huyu jamaa. But yeye kivyake alikuwa ameanza kutense kwamba nitakucall kwa simu nyingine, usinipigie kwa hii, because alikumbuka huyu jamaa kama amededi kuna uwezekano wa kufuatilia na Safaricom watatoa evidences. Unaona watu wangu. 11th June, kauli ya kwanza IPOA. Huyu jamaa akaamua kwenda kurekodi statement because mtu akiaga dunia na alikuwa kwa hiyo police station lazima uende urekodi. Yeye akaamka akaenda kurekodi because yeye ndio bado ako kwa duty, akaenda kurekodi. Niliandika statement lakini tulikubaliana kuficha ukweli, nikagundua walinitupia lawama. Unaona watu wangu walikuwa wamejipanga wakasema kwamba usiwahi sema ukweli ukienda pale. Sema tu jamaa aliletwa hapa akiwa msiki, ndiposa tukapeleka hospitalini akaagia huko. Unaona watu wangu, tarehe 12 damu ikaanza kusumbua huyu jamaa sasa. James Mukhwana, damu ikaanza kumsumbua. Blood speaks. Nilianza nikikwambia blood speaks. Damu ikaanza kusumbua huyu James Mukhwana because ameandikisha very very different statement.
Statement ya uongo. So damu inamsumbua aandikishe the truth. Unaona watu wangu, nikarejea IPOA. Nilisumbuliwa na dhamira, nikaomba kutoa kauli mpya, nikakamatwa, nikapelekwa Capitol Hill, nikasimulia ukweli wote. Unaona watu wangu, damu inazungumza. Blood speaks. Unaona watu wangu, kuna mchungaji alikuwa anahubiri siku moja akaniambia, akasema kwamba once damu itazungumza and damu itaendelea kufuata nyingine baada ya kitendo. Unaona watu wangu, so kumechemka. Na hii ndio kauli ya James Mukhwana mwanapolisi akisema hivi, Ojwang hakuwa anafaa kuuawa, ilikuwa ni kumdiscipline tu, agizo kutoka kwa OCS Salam ambaye alipokea maagizo kutoka kwa DIG Lagat. Pole kwa familia ya Ojwang, Mungu awafariji. Unaona watu wangu, very very painful. And huyu James Mukhwana pia ana regret, ana regret pia kusema kwamba why is it that mimi nikawa mwanapolisi nikawa napatikana kwa hii scandals. Unaona watu wangu, so hawa wanapolisi pia wamepata lesson kwamba nyinyi ndio all above, nyinyi ndio wa juu zaidi. Unaona watu wangu, inafika mahali ambapo nyinyi pia mtakuja kufanya nini? Mtakuja kurudi chini. Unaona watu wangu, that's why Natembeya anatuambia kwamba power is temporary and nobody is above. Sisi wote tuko hapa chini. And even William Ruto pia, wakati ambapo mambo yatamchemkia, atajikuta ako hapa chini kama DIG Lagat. Unaona watu wangu, another story of the day, but make sure pia tena ume like video ili kuonyesha una support. Another story of the day, kuna hii story pia imechomoka. Babake marehemu Albert Ojwang pia tunaarifiwa kwamba amecommunicate na William Ruto, and yesterday ndo huyu jamaa alitoka Nairobi akarejea manyumbani. So ndo huyu alikuwa anazungumza baada ya William Ruto kudonate 2 million, Gladys Wanga 1.5, then Raila Amolo Odinga 1 million. Na Raila Odinga hajawahi pitisha hapo. Unaona watu wangu, na hiyo yote pia tunaarifiwa kwamba ni wanachama ndio wameweza kutoa hiyo mchango wakapeana Raila 1 million ili aende donate pale. But Raila Odinga mwenyewe pesa yake hajawahi donate even a single day, even kwa mayatima and so on. That's why unaona huyu mzee mambo yake haiendangi sawa always. Unaona watu wangu.
Nachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwanza. Nimetoka Nairobi siku ya jana na nimeleta ujumbe wa msiba hapa nyumbani. Sababu tangia nitoke hapa niende Nairobi, niliondoka hapa ikiwa nimemfuata Albert akiwa ni mgonjwa, akiwa ameshikwa na polisi. Lakini habari nilizopata huko ni jana ndio nimeleta habari kwa watu wa Kakothi na Kokwanyo kwa ujumla kwamba Albert ameaga dunia. Kwa hivyo ni wakati wa maombolezo, na napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, kwa sababu wakati huu kutoka hapa na kuendelea mbele ni Mungu tu tunategemea atusaidie. Ni Mungu tu tunamtegemea. Kwa mengine mengi ambayo yako, kama si Mungu hatutaweza. Kwa hivyo nimekuja kwa sababu ya kuleta ujumbe wa kifo na bado tunalia. Nafikiri ni hayo niko nayo. Kama nilivyosema hapo awali, nilivyotangulia kusema ya kwamba namshukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huo kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo.
Thank you. Gi jakom be nogone simu, mano be kaka jakom nogone simu.
Naam. Mzee Raila Amolo Odinga ambaye pia ni mzee wetu alichukua fursa ya kunipigia simu akiwa nje ya nchi na tukazungumza na yeye, akanipa pole yake. Pia Mama Gladys Wanga pia amekuja nyumbani, na tokea hapo nyuma amekuwa akiniuliza wakati kwa wakati vile ninavyoendelea huko Nairobi, maanake Nairobi si nyumbani. Tumekuwa tukiwasiliana.
Pia siwezi kumsahau Daktari Eve Obara ambaye pia amesimama kando yangu na anaendelea kuuliza kama kuna jambo lolote tunaweza kusaidiana kama wanadamu. Kwa hivyo nasema asanteni. Swala la kuhusiana na msiba huu ni mkubwa, msiba ni kubwa, na sisi kama boma hili mnavyoliona hatuwezi kumudu kuwagharamikia gharama ya msiba huu. Kwa hivyo bado tumesimama kama familia kuomba yeyote ambaye ataguswa kuona kusimama nasi katika familia. Kuna nambari ya paybill ambayo iko hapa, na pia ambaye hatapenda kupitia kwa njia hiyo ya paybill pia anaruhusiwa kupitia kwa msemaji wa familia, ili kwamba tukajumuike kusaidia kusindikiza mwili wa Albert kufika mahali pake pa kupumzika. Asanteni sana.
Tuko na huzuni sana siku ya leo tukiwa hapa Kakoth, hapa Kokwany, kwa boma ya mzee Meshack Ojwang ambaye ndiye baba yake Albert. Nimekuja hapa kwa niaba yangu kama governor wa Homa Bay, familia yangu na watu wote wa Homa Bay kusema pole sana sana kwa familia ambaye wamepoteza mtoto wao wa kipekee. They only had one child, Albert, and that child today is no more. Not because he got an accident, not because he was sick, but because a rogue police officer somewhere decided not to follow due process and the law and to take the law into their own hands and murder Albert. We are very sad with the family and as a people. And we join Kenyans in this sadness and in calling for justice for Albert. Quick justice, not justice by word, but justice by action for Albert Ojwang. And in this case of Albert, let anybody and everybody who was involved face the full force of the law. And there should be no sacred cows in this cause for looking for justice for Albert Ojwang. We have seen the progress that has been made in terms of bringing people to court and charging them. But Kenyans are looking for who orchestrated the murder, who came up with the murder, who orchestrated it, who did it. And those are the people we want to see facing the full force of the law. In times like this, you even wish it was an eye for an eye because of the sadness that we feel as a people in this home. Justice must be expedited because justice delayed is justice denied. And Albert will not rest until that justice is done. And therefore, I join the rest of Kenyans who have called out for justice in calling out for justice not just to be done, but to be seen also to be done. We came here today also with a message of condolence from Baba, who already spoke with the family and also sent support. We came with the message of condolence for His Excellency the President, who also spoke to the family and have also sent their support and condolences. And we would just like to say that we are sad, we are broken. We want justice for the late Albert Ojwang. It is sad. It should not happen. It must never happen. It has happened, but it is unfortunate. And as I said yesterday, we had a very good function here in Homa Bay, but now a son of Homa Bay again went and left. And we've also heard about another person who was arrested in Kipasi and has also died in the cell in Kipasi. We also want to call for swift investigation, and people cannot die in the place where they expect security. Today, if something is happening to you, you run to the police station. But now today, the police station is no longer safe. So we also want to call for expedited investigations into what has happened in Kipasi. We want to know what has happened and what is going on. So that is our message today, and we'd like to leave it at that and just say justice must be done and must also be seen to have been done, and there must be no sacred cows in the course of looking for this justice. And I said yesterday that we are in this broad-based arrangement, but we want justice from within that broad-based arrangement. We want justice from within it. Thank you.